Usiruhusu kuonjwa. Hapa ndipo mabinti wengi wanaanguka. Yaani ukikubali kuonjwa, wavulana kama hana shida na wewe hasa anawasimulia wenzake. Ukipita, jamani, yule binti ni mzuri. Sasa yule aliyokuonja yule, hamna kitu chochote hapo. Mi pale tayari, wewe na ukitaka nenda. Si umeona? Wavulana wanaambiana, mtafanya siri, lakini wanafanya nini? Wanaambiana, utabaki. Usikubali kuonjwa. Na wewe kijana usionjeonje watoto wa watu, kwa sababu pia wasichana watakukataa wakijua ulikuwa na fulani, ulikuwa na fulani. Usifanye hiko kitu, ni vibaya, na tumeshasoma mafungu, tumejifunza. Alafu binti uwe nadhifu muda wote. Sasa binti gani anavaa kama mama? Hiyo tabia kwa kweli hata mimi siipendi. Yaani jamani, kuna mavazi ya mabinti, sio mavazi yale yasiyo na adabu. Kuna mavazi ya wamama sisi na mavazi ya mabinti. Mabinti vaeni vizuri, muwe nadhifu. Sawa sawa, eh? Sijui niseme. Ah, basi tu. Namaanisha uwe nadhifu, vaa vizuri.